Liko na mitindo mingi. Na ndio mimi wanaambia watu, injili ambayo niliyoipokea si ya mitindo. Haleluya. Injili niliyopewa na Mungu si ya mitindo. Kwenye alikuwa anazungumza na ndugu mwingine, anamwambia mimi mambo ya mitindo, watu wanaweka mitindo zao. Lakini kama kuna mitindo hapo hakuna roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtindo hapo hakuna roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi siku moja, yani mimi nikakaa nikaangalia, nakuta mtumishi wa Mungu ato hizo ni style gani hizo? Ni za wapi hizo? Kwa madhabahu ya Mungu. Eh? Bwana asifiwe sana. Haya, rekodi mriche mpaka mgongo gose kwa kashikadini. Ati mtu anapanda pale juu ati anaimbia Mungu. Hai! Bwana asifiwe sana. Pengine hiyo mfano wakati nimeenda mbinguni ndio mpambane na mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kanisa wapendwa, wa msingi wa kanisa si kitu rahisi hivyo. Watu walikuja na mitindo yao wakaingia nayo kanisani. Na walipoingia nayo kanisani, kanisa Mungu akaondoka, wakabaki peke yao. Ndio unaona unafukuza pepo haiendi, itaenda vipi? Ikakaya mundu wa ba oka mgongo gwari na waikansenyi oka mgongo gwari. Ikakaya wa ba barareka riari na waikansenyi barareka riari. Utafukuza pepo iende wapi?
Haiendi.
Eh?
Haiendi.
Hai? Ikoria ni loli.
Haiendi.
Shangazi. Niambie. Hiyo kweli ni kanisa hiyo? Ati mnataka sadaka. Sadaka naenda modoni. Bwana asifiwe sana. Wacheni niwaambiege kitu. Ambia mtu ukweli. Nyinyi hata wahubiri, ambia mtu ukweli. Mimi hakuna siku nimetembea hii Kenya yote kila mahali Narok wapi, nimefanya huduma zaidi ya miaka 40 juu ya madhabahu ya Mungu. Na nini afona buloli kwao? Nikwambie ukweli ukasirike, haya. Mimi hata sina shida na wewe. Mwenyewe atakupiga vita.